Baada ya ziara ya wiki nzima ya kata kwa kata yenye lengo la kutoa elimu ya sensa iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Almasi Nyangassa, leo inahitimishwa kwa kuwaweka pamoja wananchi wote wa Kigamboni, ikiwa ni msisitizo juu ya elimu ya sensa. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ameeleza kwa kina makusudio ya kampeni hiyo.
Na ndani ya wiki hii tulikuwa tunapita kata kwa kata. Nyie ni mashuhuda na pia mlikuwepo wakati wa zoezi hili. Kwa hiyo tulienda kata zetu zote 9, tukakutana na wananchi wetu, tukazungumza nao, tukawaelimisha, na walikuwa na maswali, tulikuwa na wataalamu. Wataalamu walikuwa wanawaelewesha vizuri, wanawapa ufafanuzi. Kwa hiyo leo ni siku ambayo tukasema tufanye tamasha ambayo itatukutanisha wana Kigamboni wote ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Wataalamu wetu wapo, tuzungumze kwa pamoja, lakini pia tupate burudani. Unajua mambo yakienda na burudani yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tukasema tupate burudani, lakini tukipata elimu na uhamasishaji kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumekutana leo kama ikiwa tunaelekea ukingoni sasa kuelekea tarehe 23 siku ya Jumanne ya wiki ijayo kwa ajili ya kuhesabiwa. Tunaamini wana Kigamboni tuko tayari kuhesabiwa. Tayari tumepata elimu ya kutosha, tayari wananchi wetu tumewapa ufafanuzi wa kutosha kuhusu masuala mbalimbali ambao walikuwa wanahitaji kufahamu, na tayari tumewaelimisha vya kutosha na tumewahamasisha vya kutosha. Tunaamini Kigamboni tutakuja sasa kupata idadi halisi ya wana Kigamboni.
Mbunge wa Kigamboni Faustin Ndugulile ameeleza kuwa sensa ya mwaka 2012 Kigamboni ilikuwa ni sehemu kuu ambayo iliathirika, watu wengi hawakuweza kuhesabiwa.
Tulipofanya sensa ya mwisho mwaka 2012, Kigamboni ni moja kielelezo cha waathirika wakubwa wa kutohesabiwa. Idadi tulioipata 2012 ilionekana wana Kigamboni tulikuwa 162,000. Wakati huo kwa tulivyokuwa tunakadiria kwamba tulikuwa na wana Kigamboni karibia 350,000. Kwa hiyo katika migao yote ya serikali, fedha za maendeleo na kila kitu, tumekuwa tunapata theluthi moja ya kile ambacho tulikuwa tunakitegemea. Tumeathirika katika fedha za dawa, tumeathirika katika fedha za miundombinu ya afya, elimu, pamoja na masuala ya vivuko. Kwa hiyo na watoe rai kwa wananchi wa Kigamboni na Tanzania ya jumla. Ninachokisema hapa ni moja athari ya kutohesabiwa. Wakati sisi tulikuwa tunajiona tuko 350,000, lakini tulihesabiwa tukakuta 200,000, 162,000. Kwa hiyo ninataka nitoe rai tu kwamba Watanzania tujitokeze, tuhesabiwe ili serikali ijue midadi yetu, ili na serikali itusaidie kuweka sasa mipango mizuri na endelevu kwa ajili ya mastawi na maendeleo ya wananchi wetu.
Kwa upande wake, Eno Chaula, mwenyekiti wa CCM Kigamboni, amesema kuwa wamefanya kampeni ndani ya chama na kutathmini zoezi la sensa na kuelekeza viongozi wa chama kwenda kutoa elimu ya sensa kwa wananchi.
Kama chama tumefanya semina mbalimbali za ndani ya chama tukiwaelekeza viongozi mbalimbali kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kushiriki zoezi hili la sensa kwa maendeleo ya taifa letu.
Wananchi nao walikuwa na haya ya kusema juu ya zoezi la sensa.
Sikuwa na mengi sana, lakini mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi kama kata Somangila, wilaya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam, tuko tayari kuhesabiwa. Somangila oye! Asante sana.
Okay, naitwa Hussein Mtundu. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Point Real Estate Tanzania ambayo tunajihusisha masuala mazima ya uuzaji wa viwanja. Mimi kama muuzaji wa viwanja, zoezi la sensa tutahamasisha wateja wetu waweze kuhusishwa moja kwa moja, washiriki kwenye zoezi la sensa haswa hiyo siku ya tarehe 23, tuweze kwenda kuwatambulisha wateja wetu wote waweze kushiriki kwenye masuala mazima ya uhesabiji wa sensa.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Ahmed Kombo wa Africa News Swahili.